Na mtazamaji, nayo makanisa nchini hii leo yamezindua mikakati itakayotumika kukabiliana na wahubiri wanaojihusisha na mafunzo yasiyofaa na wenye itikadi kali za imani. Aidha, mwongozo huo pia utatumika kukabiliana na wahubiri ambao huwahadaa waumini na kuwatapeli kupitia mawazo potovu. Uzinduzi wa mikakati hiyo vilevile unalenga kuzuia serikali kutoweka sheria za kudhibiti makanisa nchini baada ya kupigwa marufuku kwa makanisa matano kwa kile serikali ilitaja kwamba kupotosha waumini kupitia madhabahu. Seth Olale na taarifa kamili.
Mikakati hiyo iliyozinduliwa rasmi katika kanisa la Anglikana la All Saints ilishuhudiwa na jopo maalum la wanachama 12 waliobuni sheria hizo, wakiwemo viongozi wa kidini, mawakili na wanaharakati nchini.
Superintendent, Kenya Assemblies of God.
Kulingana na mwenyekiti wa jopo hilo, David Oginde, ambaye vilevile ni mwenyekiti wa tume ya kukabiliana na ufisadi EACC, mikakati hiyo inalenga kuwezesha makanisa kujitawala kisheria ili kuzuia serikali kuweka sheria dhidi ya makanisa kwa lengo la kuzuia Wakenya kupotoshwa na kudhulumiwa kama jinsi ilivyotokea katika kisa cha Shakahola.
The danger of where we are now is that if we get now not rogue pastors, but rogue leaders in the nation, the church could be closed. They could just say, no more preaching. And it can happen.
Let the congregant hold their leaders accountable. When they see me doing the contrary, let them stand up and say, that is not right, we will not agree and will not allow you to do that.
Kulingana na mikakati hiyo, makanisa yanapaswa kufuatilia maadili na mafunzo ya Biblia. Makanisa yanapaswa kuzingatia ustawi wa waumini kulingana na mafunzo ya Ukristo. Makanisa yanafaa kuheshimu na kulinda maisha ya binadamu na kujiepusha na tabia zozote za kukandamiza binadamu. Makanisa yataheshimu na kulinda watoto dhidi ya dhuluma yoyote ikiwemo kifo.
And they've been saying that in the internal forum, you cannot make somebody believe something that they don't want to believe. You can't compel them. But at the external forum, when your belief leads you to actions that endanger or harm others, at that point, the state can get involved.
Uzinduzi wa mikakati hiyo unajiri baada ya serikali kupiga marufuku jumla makanisa 5 yakiwemo ya mhubiri Paul Mackenzie, Good News International Ministries na ile ya Pastor Ezekiel Odero, New Life Prayer Center and Church, ambayo ilikata rufaa dhidi ya marufuku hiyo. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, nayo kamati